Salam alaikum. Naam, imekuwa ni muda na ni matumaini yangu kuwa umekuwa salama salmini. Karibu tena tuendelee na uchambuzi wa tamthilia ya Wema Hauozi ambayo ni tamthilia ya gredi ya 8 ambayo imeandikwa naye Profesa Timothy Arege. Jina langu ni B Kamau Millicent. Kwa leo tutaangalia muhtasari wa sehemu ya pili ya hii tamthilia. Kunayo video nyingine ambayo imeangalia muhtasari wa sehemu ya kwanza katika hii chaneli. Kumbuka tulisema sifa moja ya tamthilia imegawanyika katika sehemu na maonyesho. Basi hii sehemu ya pili imegawanyika katika maonyesho manne. Kuna onyesho la kwanza, onyesho la pili, onyesho la tatu na onyesho la nne. Katika haya maonyesho yote manne, wahusika ambao wamejitokeza ni watano. Kuna Mishi, kuna Mabula, kuna Dama, kuna Temba na Bibuba. Mishi, Mabula na Dama tuliwapata katika sehemu ya kwanza. Sasa katika hii sehemu ya pili, wahusika wawili wapya wanajitokeza, Temba na Bibuba. Onyesho la kwanza. Tunaambiwa ni baada ya mwezi mmoja kupita, ni asubuhi na ni nyumbani kwa Mabula. Mabula anavalia suti nyeusi iliyokunjana kunjana na tai nyekundu. Anajitazama tazama na punde Mishi anaingia na kopo la uji. Anamtazama mumewe kwa muda. Mabula anashangaa mbona Mishi anamtazama hivyo. Mishi anamweleza kuwa ameshangaa kwa vile yeye Mabula alivyokonda kama ng'onda, kiasi kwamba suti aliyoivaa haimtoshi ama haimchukui vizuri kama awali. Mabula anaeleza kuwa hakuna neno na yaliyokwisha kutokea. Ni kama anasema kuwa amekonda hivyo kwa sababu alifuta kazi, amekuwa na mawazo na ndiposa akakonda. Anakubaliana naye afya ndiyo muhimu zaidi. Mabula anasema kuwa anaondoka na anapoulizwa anakwenda wapi na iwapo anajikumbusha ya kale, anasema kuwa ya kale hayanuki. Hapa anadokeza ile methali ya kuwa mavi ya kale hayanuki na kuwa sasa imebaki kutazama mbele na kusahau yaliyopita. Mishi anaeleza kuwa hawezi kusahau ama hawawezi kusahau ya kale kwani ndiyo yaliyowaponza. Anasema kuwa anamhurumia sana Dama mwanao, kwamba zaidi anamhurumia Dama. Wanaanza kuelezana mabadiliko yaliyompata Dama, kuwa alikuwa amezaliwa uzunguni na sasa anaishi madongo poromoka. Mabula anasema alikuwa softi ama alikuwa mlegevu mlegevu, alikuwa hawezi kufanya mambo kama vile kuchambua mchele, hangeweza kucheza na wenzake, hata kukata kucha zake mwenyewe ilikuwa ni taabu na mabadiliko mengine. Mabula anaeleza kuwa Mishi ndiye hakutaka Dama afanye lolote. Mishi anajitetea akisema kuwa yaya walikuwapo na yaya, na huyo yaya alikuwa akilipwa ili kufanya hizo kazi zote za nyumbani. Mabula anamueleza Mishi kuwa alikosea, kwani hilo ama hiyo kufanyiwa kazi na yaya ilimfanya Dama kuwa mnyonge katika mambo madogo yanayomhusu. Mishi anampa Mabula uji na Mabula anashukuru. Anampa mji akimwambia angalau apate nguvu za kumwezesha kurandaranda huko anakokwenda. Mwisho wa onyesho la kwanza. Sehemu ya pili, onyesho la pili. Ni baadaye siku hiyo, na katika hili onyesho tunampata Mishi na Dama. Wamo shambani wakipalilia mboga na wanapiga gumzo. Mishi anamharakisha Dama ili wamalize sehemu iliyobaki. Dama anaeleza kuwa sehemu iliyobaki si ndogo. Mishi anamwambia wajikaze, anamwomba wajikaze ili waipungue Kwa sababu karibu Dama watafungua shule na yeye Mishi ana mengi yanayomsubiri. Dama anaeleza kuwa ingekuwa rahisi iwapo Mabula angekuwa anaenda kuwasaidia. Mishi anamweleza kuwa Mabula hawezi kufanya hivyo kwani yeye huamka na kwenda kazini mjini. Dama anashangaa iwapo babake amepata kazi. Anasema ana matumaini sasa hangefukuzwa tena kwa sababu ya ada ya shule. Mishi anamweleza kuwa watajitahidi na kumuuliza kuhusu maisha yake ya shuleni. Dama anaeleza mabadiliko ambayo amepitia, akisema kuwa mwanzoni ilikuwa vigumu na hakuyapenda maisha yale. Mabadiliko yale ni kama vile kuwa sasa yuko katika shule mpya. Shule yake ya zamani ilikuwa nzuri na alikuwa na marafiki wake wa tangu utotoni. Hakujua Kiswahili vizuri na wenzake walikuwa wakicheka Kiswahili chake. Hakuweza kufagia, alikuwa akililia remote ya televisheni. Hakuweza kutembea kwenda au kurudi nyumbani. Anasema kuwa amegundua kuna raha ya kutembea na wenzake kwenda shuleni na kurudi nyumbani. Mishi anamshukuru Dama kwa kuwajibika na kwa kuwa siku hizi anamsaidia kutekeleza shughuli ndogo ndogo za nyumbani. Anamweleza kuwa hata babake anamuonea fahari kubwa. Mishi anamwambia Dama hata babake Mabula sasa anamuonea yeye Dama fahari kubwa. Dama anashukuru na kumkumbatia Mishi. Wanabaki wamekumbatiana kwa muda. Onyesho linafika mwisho. Sehemu ya pili, onyesho la tatu. Hapa tunawapata Temba na Mabula. Wako mkahawani, wanakunywa chai huku wakizungumza. Mabula anamweleza Temba kuwa ni miaka 2 tangu wafutwe kazi na kuwa hiyo miaka 2 imekuwa dhiki kwake. Anaeleza kuwa hata hawezi kupeleka nguo tena kwa dobi na pia hawezi kumudu umeme wa kunyooshea nguo. Temba anaeleza kuwa anaelewa hiyo hali, akimweleza kuwa alifanya vizuri. Hapa tunapata kujua Mabula aliachishwa kazi ghafla bila taarifa kwa sababu ya kusema kwamba pesa za umma zinakwenda mfukoni mwa watu binafsi. Mabula anajuta asingesema kwani alipofurushwa wakubwa hawakusema chochote, naye amebaki kuhangaika badala ya kutuzwa. Temba anamweleza kuwa mkurugenzi na naibu wake pia wameachishwa kazi. Anamweleza kuwa yeye Mabula ni miongoni mwa mashujaa wa kweli. Mabula anashangaa ni ushujaa wa nini ikiwa hawezi kukidhi mahitaji ya kimsingi. Temba anamshauri Mabula kuacha ulevi na anasema, Mabula, itakuwa vizuri kuacha ulevi, bado kuna matumaini. Bado kuna matumaini ya kesho yenye faida na mafanikio. Usife moyo. Mabula anamweleza kuwa amelifikiri hilo kwani amegundua huko kwenye baa wanamnunulia pombe wakimdanganya, wanafurahia mawazo yake lakini hawampi kazi. Anamwambia mke wake anazidi kukonda na amechoka kudanganya anatafutiwa kazi. Anaeleza kuwa ameamua kushirikiana na mkewe Mishi kufanya vibarua na kumlea mtoto wao. Temba anamweleza ni vizuri ila anamkumbusha kuwa pato la vibarua halitatosha kuikimu familia. Anampa matumaini kuwa huenda akarudishwa kazini. Mabula hana matumaini kwani hata maombi ya ajira aliyotuma kwingineko hayajajibiwa. Temba bado anazidi kumsihi asikate tamaa.
Anamwambia, ya Mungu ni mengi, nionavyo mimi kuna mwanga kwa mbali na karibuni jua litachomoza. Mabula anasema kuwa itakuwa heri kwake. Mwisho wa onyesho. Sehemu ya pili, onyesho la nne. Ni magharibi ama ni jioni siku hiyo, ni nyumbani kwa Bibuba. Bibuba anachambua mchele nje ya nyumba yake na hapo ndipo Mishi anampata. Anamwamkua na kumweleza kuwa amemwona amezama kwenye lindi la mawazo. Bibuba anamkaribisha akimuuliza utakosaje kuzama kwenye lindi la mawazo na hali walionayo sasa. Mishi anakubaliana naye kuwa maisha ni magumu, akisema kuwa hata sukari wanaisikia katika hadithi za paukwa pakawa. Bibuba anacheka kidogo na kusema ikiwa wao kina Mishi ambao ni wadogo ama ni wachanga wanalia, na wao wazee wangefanyaje? Anasema kuwa hajui walaumu nani kwa hali ile, kwani ukame ndio sababu ya hali ngumu. Mishi anamweleza kuwa ukame sio sababu, bali vipande vya ardhi kuwa vidogo. Bibuba anakubaliana naye na kusema basi kuna haja ya kubuni mbinu mpya za kuzalisha mazao mengi katika sehemu hizo ndogo za ardhi. Mishi anasema kuwa hawana utaalamu huo na watahitaji ubunifu mkubwa ambao hawana, kwani elimu yao bado ni ya kukariri. Wanazidi kuzungumza kuhusu elimu, kuhusu ukosefu wa kazi nchini, kuhusu Mabula na kisha Bibuba anamwomba Mishi kumweleza kwa nini alitembea, kwani haiwezekani kuwa ametembea tu. Mishi anamweleza kuwa alitaka yeye Bibuba awafae kwa kibaba cha unga na pindi apatapo angerejesha. Bibuba anampa na pia anampa matumaini kuwa mambo yangebadilika. Anamwambia ipo siku wema utakuwa na sauti dhidi ya uovu. Siku hiyo haipo mbali. Onyesho linapoisha, Bibuba anaingia ndani. Mishi ametulia juu ya kiti lakini ana mawazo mengi. Mwisho. Asante kwa kutazama, natumai umejifunza na usiende mbali, kwani sehemu ya tatu na sehemu ya nne itakuwa katika hii chaneli hivi karibuni. Kumbuka pia kusubscribe ili pindi tunapoweka sehemu ya tatu na ya nne utajulishwa. Asante kwa nyote watu 15,000 ambao mmesubscribe katika hii chaneli. Kwa heri.